Zama za siku hizi mtu anaweza kutengeneza pesa na mitandao ya kijamii. Sasa Instagram ina uwezo wa kutengenezea kipato au pesa nyingi sana, ila kuna mbinu chache ambazo inabidi ujifunze ili uweze kutengeneza pesa nyingi. Kwenye video hii ya leo nataka kukufundisha njia nne za uhakika zaidi za kutengeneza pesa nzuri na Instagram. Cha kufanya wewe ni kutazama video hii hadi mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza unatazama video zetu, karibu na usisahau kusubscribe hivi leo ili usikose video zetu ambazo tutakuwa tunaziweka kila siku, au sio? So wacha tuanze video yetu kama ifuatavyo. Kuna njia kuu nne za kutengeneza pesa na Instagram. Njia hizi zinafanya kazi kwenye nchi yoyote ile duniani. Njia ya kwanza ni kuwa balozi wa kampuni fulani. Unajua kuna makampuni mengi sana ambayo yanataka kujitangaza ili yajulikane zaidi na zaidi. Hivyo makampuni hayo hutafuta watu wenye followers wengi Instagram ili iweke matangazo kwenye akaunti hizo za Instagram. Mfano, unajua msanii kama Diamond Platnumz anatengeneza pesa nyingi kwa kuwa balozi wa Itel mobile phone. Njia hii inahitaji uwe na followers wa kutosha ili utengeneze pesa nyingi zaidi na makampuni mengi zaidi yaje kwako ya kuhaya uwe kama balozi. Kama hauna followers wengi, kuna video nimeiandaa itakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuongeza followers, na itazame kwa sababu linki ya hiyo video nimeiacha kwenye description hapo chini. Video hii itakuonyesha jinsi ya kuboost followers ili na wewe uanze kutengeneza pesa, uwe balozi wa makampuni fulani. Njia ya pili inaitwa kutangaza na kuuza bidhaa zako mwenyewe. Ukweli ni kwamba Instagram ndio application inayoongoza duniani kufanya mauzo ya bidhaa kuwa makubwa kuliko applications zingine. Hii inamaanisha kutangaza biashara yako na Instagram kunaleta mauzo makubwa na kunaleta wateja wengi. Kwa hiyo, mfano kama una duka lako la nguo, posti basi kila siku mzigo mpya unapokufikia na weka baadhi ya posti ya nguo zako nzuri ulizonazo kwenye duka lako ili watu waweze kuziona. Hii itafanya ujizolee wateja wengi ambao wanatumia mtandao wa Instagram na hivyo utatengeneza pesa nyingi sana kwa kutumia huu mtandao wa Instagram. Njia ya tatu ni kufanya affiliate marketing. Njia hii inahusisha zaidi watu wa makampuni ambayo huuza bidhaa mtandaoni kama vile Amazon na Alibaba. Ili uweze kutengeneza pesa na njia hii, huna haja ya kumiliki bidhaa moja kwa moja, ila unakuwa na link inayokuunganisha na bidhaa ya kampuni fulani. Let's say Alibaba wanakupa link ambayo utaiposti kwenye Instagram yako, na pindi mtu yoyote atakapofanya purchases kwa kupitia link ambayo wewe umeipost, basi ile kampuni ya Alibaba itakulipa asilimia fulani kutoka kwenye manunuzi ambayo yule mteja ameyafanya, na kwa kuwa ametumia linki iliyopostiwa na wewe kwenye akaunti yako, basi asilimia hiyo utaipewa wewe na itakuwa ni fedha kamili. Na mara nyingi kampuni hizi hulipa fedha nzuri kabisa. Na njia ya nne, hii njia inaitwa kuposti sponsored post. Hii inahusisha kuposti picha na videos kwenye account yako ya Instagram ambayo tayari umeshalipwa na mtu au na kampuni ili ufanye hivyo. Mfano, labda kampuni ya simu ya Airtel imeandaa tamasha ili watu wengi wajue, basi kampuni hii ya Airtel itakupa wewe video ambayo ni tangazo au picha ambalo ni tangazo kuhusu hilo tamasha, ndipo watakapokulipa. Tena mara nyingi hulipa pesa nyingi. Wewe kazi yako ni kuposti tu kwenye Instagram yako na uchukue pesa zako ukate kona ya kushoto, au sio? Hizi ndo njia nne utakazoweza kuzitumia kupata pesa na Instagram. Kama umeipenda video hii, tafadhali usisahau kubofya alama ya subscribe, kisha bofya hiyo alama ya kengele. Unangoja nini? Kubofya alama ya subscribe ili usikose video zetu ambazo tunaendelea kuziweka siku hadi siku. Video inayofuata nitakueleza jinsi ya kutengeneza pesa huku umekaa. Hautakiwi kukosa video hiyo. Naitwa Power Nyalusi, hapa ni Tanzanian Fundi, here for you. Bye bye.